Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Katika awamu mbili zilizopita tumezungumzia kuhusu kazi na nishati, yaani work and energy, na ni kwa namna gani nishati inaweza kubadilika kutoka hali moja hadi hali nyingine. Lakini inakuwaje unapowashindanisha wanafunzi wawili kukimbia na mwanafunzi mmoja akatumia muda mfupi kukimbia, lakini mwingine akatumia muda mrefu kukimbia umbali ule ule? Ni wazi kwamba ufanisi wa mwanafunzi aliyetumia muda mfupi kwenye mbio ni mkubwa kuliko ufanisi wa mwanafunzi aliyetumia muda mrefu, ingawaje wote wamekimbia na kufanya kazi inayofanana. Utofauti huu hufahamika kama nguvu, yaani power kwa lugha ya Kiingereza. Lakini nguvu ni nini haswa? Nguvu ni kasi ya utendaji kazi au kasi ya badiliko la nishati. Nguvu vile vile huweza kutafsiriwa kama kasi ambayo nishati huchukuliwa. Mitambo na injini za magari hugawanywa kulingana na nguvu, yaani power ambayo inaweza kutolewa na mitambo hiyo. Gari liwezalo kukimbia umbali mrefu kwa muda mfupi huhesabiwa kuwa na nguvu kubwa kuliko lile linalotumia muda mrefu. Ili kupata nguvu, yaani power, inakubidi ugawanye kiwango cha nishati iliyotumika kwa muda uliotumika au kazi iliyofanyika kwa muda ambao kazi imefanyika. Kipimo cha nguvu hufahamika kama watt, ambapo watt moja hulingana na kazi ya 1 joule iliyofanyika ndani ya sekunde moja. Je, ni magari gani unayohisi yanaweza kuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na magari mengine? Tuandikie katika kurasa zetu, na tumefikia mwisho wa somo hili. Kwa maoni au ushauri, wasiliana nasi kwa nambari tajwa hapo chini, na karibu sana Smartdarasa.